Mbaya kiafya katika hospitali ya kimisheni ya Litein baada ya kula nyoka katika kijiji kimoja kaunti ya Bomet. Mamake kijana huyo akithibitisha kumwona mwanawe alitoa nyoka huyo aliyekufa mfukoni na kuanza kumla. Madaktari wanasema wamemtibu kuondoa sumu ya nyoka na anaendelea na matibabu. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Jumamosi jioni hospitali ya kimisheni ya Litein ilimpokea mgonjwa wa kipekee, mgonjwa ambaye matabibu wanasema ni kisa cha kwanza kama hicho kuwahi kushuhudiwa. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 15 na anayedaiwa kuanza kuuza pombe isiyoruhusiwa alikimbizwa hapa baada ya kutoa nyoka aliyeuawa na kumtia mfukoni na kisha kurejea naye nyumbani. Mamake hakuamini macho yake mwanawe aliporejea na kitoweo hicho mfukoni.
Alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nauzia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika nyoka mpaka nyumbani.
Alipofika na kumkuta mamake nyumbani, alimtoa nyoka huyo mfukoni na kumwonyesha mamake kabla ya kukimbia naye hadi mtoni alipomtafuna mzima mzima mbichi kama kitoweo kabla ya kunywa maji.
Mathe, wacha nitoe, akatoa. Nikapiga nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji.
Ila makali ya sumu yalipoanza kumwandama ndipo wanakijiji walifika na kumkamata na kumkimbiza hospitalini.
Tulifunga na mnyororo.